Binamu, kuna haja ya kujitambulisha?
Binamu. Hakuna haja, kila siku wanatujua hao.
Kwanza binamu, wakati tuko nje kuna kipisi tumepishana nako pale, umekiona?
Nimekiona ni kipande, ni kadada kazuri
Kana muonekano wa kuwa shemeji yako.
wa kumeremeta kabisa, ni kazuri.
Shemeji yako anafaa lakini.
Awe shemeji yako sawa, utamvuta kama unataka awe shemeji yako.
Eh? Unapendaga sana kunisaliti. Sema basi ndo ndugu, nitafanya nini sasa?
Binamu, nimekukosea? Basi soma comment, ngoja nishushie kidogo.
Tuanze na comment, twende haraka haraka. Huyu anaitwa Suzana Mwapele kutoka Singida. Anasema tupo kwenye sherehe tunawapata barabara.
Yuko mwenye sherehe
Na mimi namwambia hivi, waache, wajua wadada au yupo kwenye sherehe lakini kazi yao muda si mrefu ataanza kujisinapu miwali, atasinapu kuku. Ikifika Krismasi anaposti yako au kapicha. Ikifika sijui kinini wanaita kile
mwaka mpya, kipaimara na kiposti Idi
anakiposti kipaimara, anakiposti birthday yake, anakiposti hicho tumeshakikairi kilicho tunakibwa iko hivi tunataka kukikalili.
ya mama hicho hicho. Kuna message hapa nimeipokea, anajiita Ashura, anasema Team Natural tunawapata. Hamna, huu ni upumbavu. Hamna cha Team Natural dunia hii, watafute hela.
Ni kweli.
Hakuna mtu ambaye hapendi kuweka nywele wanazihitaji zile za kushuka mpaka huko, rollers au Brazilian hair, kuweka nini hizi wanasema bandika kope kucha.
Lolazi wanabandika kope, eti kope zako huna hela.
Team Natural, huna hela, tafuta hela au tafuta bwana mwenye hela.
Anaitwa Sauda kutoka Buza.
Sauda,
Anasema anawasalimu wote pisi walioko Bonyokwa. Huyu mpumbavu mshenzi kweli. Pisi unajiita pisi unakaa Bonyokwa wakati wewe ni masumbuko mwenye jinsia tofauti.
ningeshangaa binamu kweli, hawa ni wengine masumbuko. Shushia, shushia binamu.
Nafanya hivyo binamu.
Sasa kuna huyu anaitwa anajiita Jeremia Gerard, anasema unafanya kazi gani?
Anasemaje?
Huyu ni mshenzi kweli. Hivi anadhani kukaa Kimara ni kazi ndogo eh?
Ye anataka ufanye kazi gani?
Unajua kukaa Kimara ni kazi ngumu kuliko kazi yoyote.
Na unasumbuka ale kutuma wakae huko nani? Kielele chako binamu.
Sasa hayo ameanza kushusha sasa.
Huyu wa mwisho anaitwa Salma Madakiuti da Brazili. Jina refu tuishie hapo. Anasema Wasukuma gani wa Mbeya?
Sasa huyu ameanza kuchokoza. Wasukuma wa Mbeya.
Anatuchokonoa, si hatuna sisi wa Mbeya.
Anaishi wapi? Amesema wapi?
Hajasema kataa jina lake.
Sasa huyo tunamchamba kwenye kipindi,
Akipaniki aje atupate ofisini.
atufate ofisini na tutamloga.
Tukishinda tunalogana.
Halafu mimi kuna jambo linanikereketa binamu.
Jambo gani?
Kifua kizito hiki.
Na kuona leo uko sawa.
Yaani friji toka nasoma comment friji aligandishi.
Na kujua kwanza na unene wako huo, moyo wako mpana utakuja kupasuka.
Friji langu umeanza sasa.
Liseme tu.
Unene sasa, unene umetoka wapi? Yaani unajua sasa hivi nani binamu, kuna hawa huyu Diamond unamzungumziaje?
Katika kitu umeongea.
Pole pole sasa. Pole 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 pole. Unamzungumziaje Diamond?
Katika pointi. Leo umeongea pointi. Diamond gani kwanza unayemsemea?
Yaani si nianzie wapi? Yule wanamuita, ngoja nishushie.
Partner.
Huyo partner.
Sasa mbona mpaka usubiri mimi nimtaje?
Mimi namjua mpaka mwisho. Sema huwa nakuachia nafasi na wewe watu waone unajua mambo mengi. Nisije nikaonekana mimi niko create creative.
Sasa nitakuwa na mimi nakutega.
Unanitega?
Haya.
Kama utanibahatisha.
Sasa huyo Diamond eti nasikia na mahusiano na Zuhura.
Kazula. Kumbe wewe hujui. Unajua historia yake ya mahusiano?
Imeanzaje binamu?
Historia ilianzia kwa nani? Huyu mdada wa Tabora na wewe mwenzetu Msukuma. Nani?
Na mimi nakupima, simtaji, nakupima.
Usimtaje, usimtaje. Usimtaje. Anaitwa Sepetu. Yeah, Sepetu. Patia anaitwa nani?
Madam Sitati. Wewe unadhani mimi simjui?
Huyo sasa mimi nilikuwa nakusubiri. Mimi hayo maneno ya kizungu yote nayakumbuka, anaitwa Madam Stati. Wanamuita mama
So stati mimi hiyo nilishafundishwa shule. Stati maana yake tunaongelea sutati. Huyo. Sutati.
Suturati.
Huyo.
Huyo. Huyo alianzia huko wanamuita Mama Manunu. Unakajua kama Manunu?
Manunu ni mbwa wewe.
Ah, Manunu ni mbwa.
Asiwasijua kusikia tukafungiwa kipindi.
Sema kama Manunu, kuna muda huwa nakuangalia binamu nasema una maisha magumu. Mpaka natamani ungekuwa kama Manunu wewe. Yaani unapitia shida.
Kwa nini unione mimi Manunu binamu?
Binamu una maisha magumu. Binamu. Acha maigizo.
Turuke, turuke, achana huyo mama, achana mama Nunu.
Acha maigizo. Sasa unamkumbuka yule wa aliye date naye wa wapi huyu?
Wapi?
Huyu mwenye watoto wawili Afrika Kusini.
Afrika ya Kusini. Watoto wawili.
Shushia binamu.
Kila nikikumbuka jina linaenda na maji.
Nani? Bosi Zari.
Ni Zari?
Ni Zari.
Alikuwa ni Zari.
Humkumbuki?
Zari ndo aliimba Ulindera oa mkomboti wandala hey bonya Ulindera huyo.
Hiyo sasa.
Ni Zari
Huyo ni Zari. Ana watoto hawa wawili.
wawili.
Lakini wale watoto ni yani wale watoto. Hivi unajua kama una habari kama Tifa ana hela kutuzidi sisi?
Na so sisi wewe usiniweke kwenye mambo ya shida binamu.
Hamna shida wewe, ngoja nikuelekeze. Tifa anaweza akasomesha watoto wetu, mimi na wewe. Wewe wa kwako 6, mimi wa kwangu 5.
Kumpata
Hapo sasa ndo mbinde. Lakini ana katoto kapili kanani? Hebu muache Tifa kwanza tutazungumza.
ana Nilani
Ni ila umegusa
huyo anaweza akatuajiri ujue.
na mimi.
Sasa mbona kwenye watoto umejumlisha na wewe?
Wewe unao wengi lakini huwezi kuwasomesha. Ndio maana mimi kwangu nikachukua 5, wewe nikakupa 7.
Kwa kuwa umeona kizazi changu cha kujumlisha kina magazi juto na mapano.
Lakini kanaanza kutuajiri
Mshenzi wewe binamu.
Umefikia kubaya binamu.
Sasa unaniambia mimi naweza mimi na kizazi gani cha kutoa watoto 6 kwa mwaka mmoja?
Umefikia kubaya.
Na photocopy?
Binamu umefikia kubaya. Hebu tumwache Zari.
Twende kwa nani?
Simjui mimi anayefuata mpatie wewe.
Alipotoka Zari akafata huyu mwimba singeli, achana naye.
Singeli Hamisa aliyeolewa na madefu.
Na madevu walikuwa wanajisinapu wakiwa
Wapi?
wapi?
Ya Amerika ya
Ni Amerika ile.
Marekani.
Mbona kama ukuta wa Mlimani City ule, au mimi ndo nilikuwa naona vibaya?
Mlimani City. Mlimani City ukuta ipo Tanzania hiyo.
Binamu, umekula mchana kabla hujaja kuhojiana na mimi hapa.
Sasa hayo mambo ya siri za familia. Kama sijala
So shida yako, so shida yako. Sasa kuna kitu nimekigundua.
mluke huyo, nenda mwingine nani?
Tanasha Donna
Gere.
alituimbia tunaona gere, tukasubiri gere,
Saizi tunaona geresha.
geresha na gereji.
Yeah. Sasa Tanasha lakini mbaya akishia kuachia mtoto
Diamond mbaya. Sasa funga kazi Zuhura.
tena. Alafu sikukupaga ubuyu nani binamu. Ngoja kwanza nishushie. Mimi
Binamu.
Zuhura nilikuwa nimewahi kumwambia kwamba nampenda. Nampenda sana. Sasa siku ananiambia nipate majibu nikamkuta Wasafi. Mbona umeangalia pembeni binamu?
Tuendelee tu hiyo kampa, sijui najinyongea. Kampa nzito hiyo, nasikia kichwa kizito, acha ninywe maji kwa uongo wako binamu, we mshenzi.
Binamu. Sawa.
Baada ya kumkuta Wasafi.
Haina haja ya kuendelea na hii story sababu wewe unanionaga mimi sijisifii. Lakini Zuhura alikuta kaishanikubali mapema. Upo nyonyo.
Nipo ziwa.
Sasa Zuhura Ukimwangalia yule si ndo mtoto wa Dija au nani?
Adija Kopa.
Huyo.
Sasa wewe umedate na mwanae mjui mama mkwe.
Mama mkwe si ndo tulikuwa tunaenda kutambulisha. Leo kwa kweli umenivuruga. Lakini kwa nini tusimshauri Diamond afu tukaondoka? Naona muda umeenda.
Diamond kwa Zuhura ni kitu kimoja tu binamu. Asije akaachana naye.
Akiachana naye
ni kama kawaida.
Kama kawaida yetu.
Tunamgaya gaya gaya kwa macho bora.
Akimwacha
tunamgaya gaya gaya kwa macho bora.
Umemaliza. Kuna haja ya kuaga?
Na waga wa nini?
Ngoja niende na kikombe changu cha maji.
Binamu.
Yeah.
Hii harufu umekuja nayo au
sasa hapo?
Sawa binamu.